Rasmi sasa Mohamed Hussein mchezaji wa kikosi cha Young Africa, na usiku wa kuamkia hii leo ametambulishwa, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tunazungumzia zaidi ya miaka 11 akiwa anaichezea timu ya Simba. Kusema la ukweli ni miaka mingi na inatosha kukwambia ni mchezaji mzuri kwa kiasi gani. Mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao wamefurahi kuona usajili wake ndani ya kikosi cha Simba, nikiamini kwamba anaenda kuwasaidia pakubwa sana hususan katika msimu unaokuja. Sasa kutambulishwa kwake huku kutakuwa kuna madhara ya aina mbili. Kwanza ni juu ya vita ya nafasi, nani inabidi aanze na nani inabidi asianze. Lakini jambo la pili ni yeye kuonyesha kwa watu kwamba hajaisha. Ujue kwamba kwa baadhi ya siku za hivi karibuni wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa na Young Africans kwenda ndani ya na Young Africans kutoka Simba wamekuwa wameshafika kwenye zile level ambazo tunasema hawezi tena kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki, kwa maana amechoka na vitu kama hivyo. Na ndio maana inawezekana Simba hawajawahi kutishika mchezaji akitoka kwao. Mara nyingi wanaachaga wachezaji and then Young Africans akiwasajili hawafanyi vizuri. Kuna Mkude, kuna Chama na wachezaji wengine wengi ambao Young Africans walio kusajili. Although wapo ambao walifanya vizuri kama akina Tambwe pamoja na Haruna Niyonzima. So ana kazi ya kuvunja huo mkakati wa kusema kwamba Simba akiacha mtu anakuwa ameshaisha, na kuionyesha Young Africans kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri sana. Na vita ya namba ni yeye pamoja na mtu anayefahamika kama Shadrack Boka Mayday Mayday ambaye Young Africans wameendelea kuwa naye na tumeshawashindanisha mara nyingi. Good thing ni kwamba sasa hivi sasa watakuwa wakipiga kwenye timu moja mpaka tujue sasa nani ambaye kimsingi ni bora kuliko mwenzio. Nadhani ataenda kuchukua nafasi mbele ya Lomalisa Mutambala. Let me know kwenye comment. Asante and bye bye.